Mtoro TV.
Mtume hakufundisha hivyo. Kafundishaje? Kasema la yutba'ul janazatu bisautin wala narin. Hadithi sahihi. Jeneza halifuatwi kwa sauti wala moto, kwa sababu kuna watu zamani walikuwa kwenda kuzika, wanaenda kuzika na matarumbeta, wanaenda kuzika na mabeni bati, na wengine wako mpaka leo hapo Kongo kwetu tu, hapo Kongo ukienda, mtu akienda kuzika utafurahi, maana inapigwa gita kutoka nyumbani mpaka na viuno namna hii.
Na
Sirudi. Umeelewa vizuri? Au hamjaona watu waenda kuzika hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza sisi kufatana na wale wenzetu waenda kuzika ni mziki kamili. Wengine hawana mziki lakini wanaongozwa na moto. Taratibu hiyo Mtume ametukataza hiyo. Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum.
fahuwa
Zama zilivyokwenda, brother, ndugu yangu kipenzi, watu wamesahau mafundisho haya kweli. Hawaendi kuzika kwa gita. Ndio sisi sasa watu wa Kariakoo na Magomeni hatuendi kuzika kwa gita, wala hatuendi kuzika kwa moto. Tunakwenda zetu tunatoa maiti hapa mpaka Kisutu. Hatuna gita wala hatuna, lakini tuna mazungumzo. Tunatoka hapa mpaka Kisutu tunazungumzia mkataba wa bandari tu, na mwenzetu tumembeba. Hey, mchezo bwana, bandari sijui nini bandari. Tunatoka hapa mpaka kule, wengine tunamteta huyo huyo. Ah, jamaa kafa, rafiki, sio mchezo, Mungu mkubwa. Hey, kamuua huyo. Wengine wala wamsemi vibaya. Sasa wallahi jamaa alikuwa wali huyu, alikuwa yote mabaya yote. Kwenda kuzika na sauti mbaya, sawa sawa, Kwenda kuzika na maneno mengine mbaya. Wanachuoni wanakuambia hivyo. Sasa tunaongea kichuoni chuoni, lakini nimependa umesema neno moja, sisi tusiojua. We na nani? We na nani? Msiwe huko kundi hilo baya, Nitakwambia ubaya wake leo kundi hilo. Wanakwambia wataalamu, idhartakaba almafsadatani rukiba alakhafu. Sio maneno yangu, Walidi Alhadi Omar wenyewe siku hizi mnamuita kaimu shekhe wa mkoa. Ni maneno ya wanachuoni. Na ngojea radi tena huko. Idhartakaba almafsadatani rukiba alakhafu, yanapokutana mabaya mawili, wanachuoni wanakwambia linashikwa jepesi. Pale yanapokutana mabaya mawili ambayo haiwezekani kuepukika yote kwa pamoja, lazima moja lita take place. Tusiposema la ilaha illa Allah, la ilaha illa, tutaongea habari za mpira. Tusipoongea habari za mpira tusemeni la ilaha illa Allah, la. Yote mawili ni mabaya, si ndio? Jepesi lipi katika
la ilaha illallah.
haya? Ndio wanachuoni wameshika hivyo. Unafikiri hawajui hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanachuoni sio maboksi wale, wanachuoni kweli kweli walioyaweka mambo haya, wamesoma, wameelewa, wakatizama namna gani watatoa umma katika makosa pale. Mkiweza Wallahi ondokeni kimya kimya kutoka hapo mpaka Kisutu. Kimya. Sijui kama mnaweza.
Hawezekani.
Haya, utoke hapo. Si wanakufa. Kesho mtasikia Walidi inna lillahi. Sijui kama mtanizika kimya kimya. Mtasema jamaa ndio kwanza juzi tukawashia mkoa leo wamemuua. Ushaharibu. Ushaharibu. Umeelewa? Basi sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha. Unakwenda namna hiyo. Kwa kusema la ilaha illa Allah nakutia motoni. Mungu kwa wewe kusema la ilaha illa Allah ndio utatoka katika Uislamu? Jamani, mbona mnamfanya Mungu hivi? Mungu hivyo yule ni Mwenyezi Mungu. Nimemwambia siku moja mtu mmoja, tizama Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusiana na watu wamefanya makosa mabaya machafu. Inafika pahala Mwenyezi Mungu katika Suratul Furqan anasema watu watakaa katika mstari fulani, yale yale mabaya yao kuwa ni mema yao, bila ya kuyataja yeye. Usiyataje wewe, mwachie mwenye Mungu madamu kasema ni mabaya. Ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Mwenyezi Mungu kuna watu wanawabadilishia yale yale mabaya yao, yanakuwa ndio mema yao. Mimi hata siogopi kusema zile zile zina zao zinageuka kuwa ni hija zao. Haya, utamlaumu Mungu. Sasa Mungu mwenye huruma hiyo amtie mtu motoni kwa kusema la ilaha illa Allah, kisa mwenziwe kafa, anaenda kumzika kwa kukimbia kutia stori za mitaa, kwa kusema Mtume akufundisha hivyo. Kafundishaje? Haya pia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende, tofauti zetu zisitoe katika, zisipeleke katika kugombana. Ukikubali la ilaha illa Allah lete, huwezi kaa kimya, usigombane na mwenzio, nenda kazike.
Kaa kimya. Nenda kazike tu.
Ukifika kule ukikubali talakini lete, utaki subiri. Tumeelewana vizuri? Ndio nachokitaka hicho. Wewe unataka talakini lete, unaona haifai, usimwambie mambo gani hayo sasa, mambo gani? Kaa kimya. Lipo linalokuhusu pale, lipo. Mtu mmoja juzi nimesikia tumeenda pahala kuzika, sasa hii mambo gani? Kutaja wasifu wa marehemu, wasifu wa marehemu.
Udhkuru mahasina.
Wasifu ni neno la Kiswahili. Kiarabu sifa, Na sifa siku zote Kiarabu, lakini sifa siku zote ni jambo jema.
Naam.
Kiswahili ndio kuna sifa mbaya na sifa. Kiarabu sifa ni njema tu. Kuna almadhu wa dhammu. Almadhu, wataalamu wa lugha ya Kiarabu, wasifu wa marehemu ni mema ya marehemu. Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihi, ndio wasifu.
Asawi.
Tusigombane. Anayetaka wasifu ataje wasifu mpaka akome, asiyotaka akae kimya. Ittafaqna ala an la nattafiq. Na siku zote niwaambie kitu, haya mnaoyaona watu wanavutana vutana ni mambo ambayo ni mukhtalafu fihi ila an taquma saa. Masala katika dini yako namna nyingi, lakini sehemu kubwa mbili, kuna mas'alatun muttafaq na kuna mas'alatun mukhtalaf. Kuna mas'alatun muttafaqun fiha na kuna mas'alatun mukhtalafu fiha. Na siku zote kitaalamu, nazungumza kitaalamu, mtu apingwi au hakupingwi katika yale mas'alatun mukhtalafun fiha. La yunkaru al-mukhtalafu bal muttafaqun. Siku zote akitokea mtu akikwambia swala ni 7, huyo tupambane naye. Swala ni 6, huyo. Lakini tukitoa na tunaanza kugombana hivi, baada ya kabla ya magharibi kuna raka mbili hakuna, tusigombane, kwa sababu hapo tangu zamani ni mas'alatun mukhtalaf. Kuna wanaosema kabla ya magharibi Mtume aliswali raka mbili, wengine wanasema kabla ya magharibi hakuswali raka mbili. Vitabu vipo hapo, Ibn Hazm kanue, utaona hayo mambo. Wala ya kuanzishwa hapa msikiti wa Mtoro, Yamo katika Nihayatul Mujtahid. Tatizo letu ndio pale ningekwambia nikakuulizeni mkoa ngapi. Tatizo letu Waislamu hatutaki kujibidiisha kuisoma dini yetu.
Hii ni Mtoro TV.